Azam tukiangalia uwezo wake wa kifedha yuko vizuri na anamiliki wachezaji ambao wenye gharama. Lakini pia ukija kwa Singida Black Stars kwa msimu huu ametuonyeshea kweli yeye ana uwezo kuhudumia wachezaji wa bei kubwa. Lakini pia ukija Yanga na Simba bado upati wasiwasi. Lakini sasa tunakuja kwenye option kubwa, kwanza tuangalie mahitaji ya huyu mchezaji. Akija kwenye hiki kilabu anaweza akapata namba au asipate, au hicho kilabu kikawa na uhitaji au hakina uhitaji wa huduma yake. Sasa tunakuja ukimwangalia Jean Claude Girumugisha, kiasilia yeye ni center forward. Lakini ukiangalia toka anavyocheza Al Hilal nimemwona akitumika kama winga. Umeona? Sasa tunakuja kuangalia. Kwa hiyo anakuwa tayari na sifa nyingine. Anaweza kucheza center forward, anaweza kucheza kama wingi. Anaweza akatumika winga wa kushoto au winga wa kulia. Yes, sasa tunakuja kuangalia. Kwa mfano Yanga. Tukisema leo tunamleta Jean Claude Girumugisha, je, tuna uwezo, ana uwezo kuja kumtoa mchezaji na akaichukua yeye namba? Mtihani unapoanzia. Tusiende moja kwa moja kwa Msonda kwa sababu ukiangalia kwenye nafasi ya Msonda yupo pia nani na Mfalme Prince Dube Mpumelelo. Kwa hiyo pale Yanga kwenye nafasi ya Msonda kulikuwepo na wachezaji wawili ambaye yeye pamoja na nani na Prince Dube. Sasa tukija tukiangalia kwenye center forward, mimi bila shaka kwa kuangalia kwa rekodi zake alizotumikia timu ya taifa pale Burundi, lakini pia kuna timu moja nadhani kituo kilichomlea kipo Burundi, lakini kuna timu kabla alivyotoka Burundi, kuna timu alikuwepo kabla hajaenda wapi? Al Hilal, nimesahau ile timu. Ukiangalia rekodi ambayo alikuwa ameitengeneza, aliitengeneza rekodi nzuri akiwa kama center forward. Lakini pia bado ameenda kutumika kama winga kiwepo Al Hilal, bado ametengeneza rekodi nzuri. Nadhani bado akija kwa Yanga uhitaji tunaweza tukawa nao. Umeelewa? Japo tunaweza kusema kupata namba sio 100%, ila tunaweza kusema 70% mpaka 80 au 90 wa kupata namba kwenye klabu ya Yanga. Lakini je, tunakuja pia tunaangalia upande wa watani wetu ambao wanahusishwa ambao ni Simba. Tukiangalia Simba inaweza ikawa na uhitaji mkubwa sana wa Jean Claude Girumugisha. Kwa sababu gani? Angalia sifa ya Dense Mkwala, angalia na sifa ya huyu winga wao Mbida. Nani anaitwa Mbida? Leonel Ateba. Kwa hiyo ukiangalia sifa ya hawa striker na aina ya sifa alionayo Girumugisha, unakuta Girumugisha yuko juu kuliko hawa watu. Kwa hiyo Simba option ya kupata namba ipo. Sasa swali linakuja, je, Simba ana uwezo wa kumchukua Girumugisha akaja akatumikia kwenye ardhi ya Tanzania kwa maana ya ligi yetu na akamsimamisha pembeni Dense Mkwala pamoja na Leonel Ateba? Tunachokuja kuangalia hapa ni swala zima la fedha. Tunapokuja kuzungumzia swala la fedha, tunatakiwa tuangalie ambapo yupo wapi Al Hilal, malipo yake yapo vipi. Hapo ndo mtihani unapo
Vingi vya bongo vinashindwa.
Girumugisha mpaka sasa hivi kwa tetesi au niseme inakadiriwa fununu inakadiriwa kulipwa mshahara si chini ya milioni 40.
Milioni 40.
Yes, si chini ya milioni, inaweza ikawa ni zaidi au milioni 40 yenyewe, lakini si chini ya milioni 40.
Watu wanataja 40.
Hey, itamke vizuri milioni. Itamke vizuri milioni 40. Umenielewa? Si chini ya milioni. Sasa hiyo tunakuja kuangalia nature ya wachezaji ambao wameshapita Simba, ambao waliopo Simba, ni nani analipwa hicho kiasi cha fedha. Maana kama unamtoa kwenye mshahara wa zaidi usiopungua milioni 40, maana huku pande dau tuzungumzie milioni 40, 41, 42, 43 mpaka milioni 50. Je, Simba ina uwezo wa kufikia hayo mahitaji ya huyo mchezaji? Lakini pia tunakuja kuangalia kwenye vipengele vya nini vya kimkataba vinasema nini. Swala la signing fee.
Umeona?
Hapo si chini ya mabilioni.
Sasa kwa unakuja kuangalia pia timu alikotoka iko kwenye sifa gani. Umeelewa? Sasa ndio maana tunakuja kuangalia ni kweli vilabu vinaweza vikapeleka ofa, lakini kumpata ukawa ni mtihani mwingine. Kwa mfano Engineer Hersi kaanza naye kufanya mazungumzo toka akiwepo Dar es Salaam kwenye mchezo wa kwanza, alivyomuona Gilimugisha kwamba anaweza kanifaa kwenye klabu yangu ya Yanga, na wana Yanga akapata kufurahi kumuona yu Gilimugisha. Akaanza naye mazungumzo, akatuma ofa kwa management, sio kutuma ofa, alipeleka mazungumzo, kukaribisha mazungumzo tu, mimi namuhitaji huyu, anapatikana, aanze kujua thamani ya yule mchezaji na je yeye ana uwezo kumpata. Lakini pia Simba yenyewe imetuma ofa. Kwenye ofa mimi binafsi siwezi kujua Simba katuma ofa ya shilingi ngapi.
Ila inasemekana
Inasemekana Simba ametuma ofa kwamba tunasema mfano halisi, hii mic inauzwa, umenielewa, na mmiliki ni wewe, kwamba inafika sehemu mmoja anakuja anasema mimi nahitaji mic yako, mmoja anakuja anakwambia nina milioni 2 nahitaji mic.
nahitaji maiki.
Sasa inawezekana hii mic kama inauzwa si chini, kama lengo lako kwamba unaona mic hii ulinunua milioni 1,500,000 imekuja ofa ya milioni 2, unaweza kukubali, kuna faida. Kama unajaribu kurudi tena, huyu aliyesema nahitaji hii bidhaa nimsikilize pia ofa yake. Kwa hiyo ni swala la kile kituo ambacho kimemlea. Maana mmiliki kabisa, kama ukitaka kumuuza lazima percent iende kwa nani?
Kwa ile timu ambayo
Timu alikolelewa. Yaani yule ndo wasimamizi wa yule mchezaji, ambacho kituo chao kipo wapi? Burundi, ambacho kimehusika kumsimamia, kinachomsimamia Gilimugisha. Sasa tunakuja Yanga amepeleka na Simba amepeleka ofa. Sasa mazungumzo ya kumpata huyu mchezaji tunakuja kuangalia kwenye swala zima la hizi maslahi. Hapa tukiangalia hii, siongei kama shabiki, tunaongea kiuhalisia wa kimpira. Kwa sasa Yanga kama inaweza kumhitaji Gilimugisha, sina imani kama inaweza kashinda. Kwenye swala zima la kifedha Yanga inajiweza. Mimi binafsi na Yanga inajiweza, inaweza ikamchukua kama kweli inamhitaji huduma ya Gilimugisha, kwa sababu akija hapa uhakika wa 100% kusema anaweza kaanza au kumtoa moja kwa moja Prince Dube Mpumelelo ambaye sasa hivi amekuwa ni kipenzi na matokeo ameonyesha mazuri na namba nzuri ya matokeo, sidhani kama kirahisi inaweza ikamtoa ukilinganisha na nani Gilimugisha, japo ameenda kucheza kama winga, lakini asili yake ni striker, kwa sababu ni center forward, kwa sababu ukija kwenye upande wa pembeni huku unamkuta Pacome, unamkuta Max. Ukiangalia na namba ya Gilimugisha ni bado ni vitu vile tofauti. Namba ya Pacome iko juu, namba ya Max Nzengeli iko juu. Ukija kwenye center forward ndio utamkuta nani?
Prince
Prince Dube Mpumelelo pamoja na nani? Na Kennedy Musonda. Kennedy Musonda ana uhakika. Tuzungumzie kwanza hao ambao wamekuwa ndio kama tegemeo, kwamba ukiangalia Kennedy Musonda kwa Gilimugisha, kweli Gilimugisha anachukua nafasi, lakini kwa Prince Dube ndio unapokuja kuwa mtihani.
Kuna maswali hapa. Kuna maswali mazito
Maswali mazito kwa kiuhalisia. Lakini kwa upande wa Simba uwezekano wa kupata namba upo mkubwa upande wa Simba, kwa sababu namba ya Dennis Mukwala pamoja na Leonel Ateba zinahakikishia wana Simba kurudi sokoni kutafuta center forward atakayowasaidia kufanya vizuri msimu ujao waweze kuwa chachu ya kupata matokeo mazuri.
kwa upande wa Simba.
Sasa kitakachokuja kuwashinda Simba labda ni swala zima la nini? La kifedha, kwa sababu
Simba mbona wana hela?
hapana, unajua kwenye ukweli tuzungumze, kwenye ukweli tuzungumze.
Tuzungumze.
Kwa sababu gani mimi nasema Simba ni klabu kubwa, hatukatai. Ni timu ambayo ipo kwenye ushindani, imefanya vizuri pia kwenye soka la Afrika, imeweza sasa hivi kudominate nafasi ya ngapi? Ya 4. Lakini ya 5, sorry. Nafasi ya 5. Ya 5. Si ya 4 kwenye ubora Afrika ameshikilia RS Berkane.
Sasa hivi
Ya 5 ameshikilia Simba. Lakini ukiangalia katika timu zote 10, umenielewa? Timu ambayo imeonekana ina ukwasi pale ni Simba. Ana dola kama sijakosea Ni dola nadhani, ni dola ni pound hizi. Ni dola. Dola mbili pointi,
Thamani ya timu.
Dola milioni 2.18 kama moja nane. Nyingine zote zimeanzia 5, 6, 7 kuendelea. Kwa hiyo unaangalia hicho tu. Baada ya mchezaji anajaribu kuangalia thamani ya timu nayoenda. Je, ina mechi? Ina mechi na mimi value yangu. Kwa hiyo ukiangalia kwamba Simba bado ndio timu katika timu 10 kwa Afrika, zile top 10 yenyewe ndio ilikuwa kwenye hela ndogo. Sasa je, tunakuja kuangalia kama ni hiyo ni hela make tunavyofanya wamefanya valuation, inawezekana kuanzia mishahara, posho, masuala ya kambi, si nini, mambo mengi mengi, kusafiri, kufanya nini. Umeona imefikia hiyo. Je, utaweza kumuhimili huyu mchezaji?
Sasa tumalize na hili Uchebe. Wewe unatamani kumuona Girumugisha akienda wapi?
Mimi binafsi navutiwa sana akija kwenye ardhi ya Tanzania, akicheza kwenye klabu yeyote, kwa sababu ni mchezaji mzuri. Lakini mapendekezo yangu kama mwanachama, kama mshabiki, ndaishabikia kwamba nikiona iko Jangwani. Lakini swali linalokuja, je, kupata huduma yake kwa 100% ipo? Umenielewa? Kwa sababu Yanga pale tunakuwa tuja kama rumors zinavyoendelea kusema Kennedy Musonda kapisha msimu huu unavyotamatika na yeye akapisha, basi Girumugisha tutapata nafasi. Kama atabakia, kunaweza kuwa ni mtihani tena mwingine na ni maswali, basi zikawa ni story au ni rumors kama zinavyoendelea mtandaoni kwamba Girumugisha kufanyaje kuja klabu ya Yanga, na hata labda hayo mazungumzo yanaweza kaja kuwa baadaye, japo umri wa Girumugisha bado ni mzuri, miaka 20 baba, bado mdogo kabisa. Hapo tunazungumzia kina Clement Mzize, tunazungumzia kina Max Nzengeli, tunazungumzia kina nani hapa, kina Msheli, kina Fahani, umeona? Ila huku Simba
Watoto wadogo Aua, akina Debora.
afu au si 20. Ngoja Debora ni zaidi ya 20. Debora nafikiri kwa kawaida ukisoma umri wake si chini ya miaka 23, 24. Kwa hiyo lazima upate. Kwa mfano Yanga amekuwa amekihusishwa na usajili mwingi sana kwa msimu ujao. Kwa mfano kuna Feitoto, ukimwangalia sifa ya Feitoto na Girumugisha wakaja wakafanya pale, combination inakuwa nzuri sana na inakuwa battle hatari. Kama Simba akimuwini kumchukua Feitoto maana na akimleta Girumugisha, Simba itakwenda kuwa ya hatari. Hiyo ni swala la usajili. Umeelewa? Ni swala la nini? La usajili. Sasa ni nani atakayewini hizi karata? Ila mimi namuona kama kweli Feitoto akija Yanga na Girumugisha akija Yanga, Yanga itakuwa ni tishio.
Asante.
Asante.